Huyu maradhi aliyo nayo, hospitali yoyote utakayompeleka, vipimo vyovyote havitaweza kuonyesha ugonjwa uliomo ndani yake. Uchawi uliotumika kwa huyu dada ni ule uchawi ambao wanachukua samaki, samaki mzima. Kuna ile samaki ambaye anapikwa mzima, amen. Unakula upande wa juu unamaliza, unamgeuza. Unakula upande wa chini tena unamaliza. Alafu ule mfupa wa katikati hauwezi ukauvunja. Sasa ule mfupa unachukuliwa, unakwenda unawekwa kwenye sanda, alafu unasomewa, alafu unakwenda unazikwa kwenye kaburi kama vile yule marehemu alivyozikwa. Yeye sasa mishipa yake ya mwili inakuwa inakatika kama inataka kuchomoka. Kuna watu wanaloga. Yaani kuna wakati yule dada mnayemwona pale anabaki anaziba hivi. Anaziba hivi. Yaani anakuwa yeye anaona huu mshipa hapa unakatika, alafu unafanyaje? Unachomoka. Alafu akikaa tena anasikia mwingine unakatika kocho, mwingine tena unakatika kocho, mwingine unakatika kocho. Unasikiaje mifupa yako dada?
Huwa inalia kama inakatika,
Alafu unaisikia kama inafanyaje?
inachomoka.
Inachomoka. Lakini shida, tatizo sio ugonjwa. Tatizo nini chanzo cha ugonjwa? Haleluya. Haleluya. Kwa huyu kuna mambo mawili ya kufanya. Huyu ukimwombea vibaya, unawaua watu sita wote wanakufa. Watu sita wote walioshiriki wanakufa. Kwa hili muombee wale watu wapone. Hutakiwi kumgusa na mkono wako. Unatakiwa muombee asimame hapo, wewe usimame hapa. Neno ndilo litoe nguvu iende kwake. Ukimwombea na akafunguliwa, umeweka mkono kama hivi, alafu akapona, wale wote waliomgusa wanakufa mmoja baada ya mwingine. Haleluya.